Marehemu kwa majina yake aliitwa Valeri Kiza Mmembe. Valeri Kiza Mmembe, hayo ndiyo majina yake, wa familia ya Balala Bashinga Wesid, nyumba ndogo ya mtoto. Jina la baba aliitwa Mmembe Baruani. Nasema aliitwa kwa sababu na yeye hayupo, alishatoweka. Jina la mama anaitwa Bokomba Baruti wa familia ya Balala tena Bashiwa Ngano. Alizaliwa hapa Baraka Mshimbake tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka wa 1994. Namba 2, masomo. Marehemu alisoma hadi miaka 2 ya chuo kikuu pale Bukavu, na fani ambayo kwa anafuatia yeye ilikuwa ya uganga, lakini hakumaliza. Namba 3, maisha ya ndoa. Marehemu alioa, alikuwa na mke na walizaa mtoto mmoja wa kike. Mke wake ni wa familia ama ni Mwinyindu. Nne, maisha ya kiroho. Marehemu yeye alikuwa ni Mromani Catholic. Ndio maana mnaona Waromani wako hapa kwa sababu alikuwa ni mshirika wao. Namba 5 ni kazi. Marehemu alijulikana akifanya kazi ya bodaboda. Hii ndio kazi yake kabisa maarufu ambayo alifanya hapa kambini Nyarugusu. Namba 6, magonjwa. Marehemu hakugonjwa. Marehemu hakugonjwa bali alikufa kwa kifo cha ajali, pikipiki mbili zigongana. Yeye kama bodaboda na mwingine waligongana, na baada ya kugongana marehemu aliokotwa akapelekwa hospitalini pale Mbeni G1, na akapita kwenye uchunguzi, akabainika kuna mbavu moja ambayo ilivunjika, na hiyo mbavu ndiyo ilileta shida. Tujue mle ndani madaktari walikuwa wanaomba wampasue, lakini tuliona haina budi ili waangalie, maana sehemu ambayo mbavu inavunjika inawezekana hata vitu vya ndani vingine vilifanya nini, viliharibika. Na baada ya uchunguzi tu kufika saa 12 jioni marehemu alikata roho kabisa, kawa amepoteza maisha. Basi hapa duniani marehemu aliishi miaka 30 na siku 9, na ukifanya mahesabu sana ya siku zake utakuta ni kama vile siku 10,959. Masaa yake ni mengi tu, tutaki tuchoshe watu sana. Kwa hiyo ndio walifanya hapa duniani, na sisi kama familia tunashukuru sana, shukuru watu wote ambao wamefika hapa ili kuja kutusaidia kwa ajili ya hii shida ambayo tumeipata, na tuseme majirani, marafiki, kijiji pamoja na watu kutoka kwenye sehemu mbalimbali. Kweli Mungu awatie nguvu sana, kwa sababu huu umeonyesha kwamba ni upendo mkubwa. Basi tuseme tu kwamba kama familia tunaomba tu Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Ni wechi ni omo. Asante sana.
Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kristo Mungu ni mwema na kila wakati. Mungu ni mwema. Sasa tunaingia, tutaomba familia.
Bodaboda na bakambi hose.
Bodaboda hose ni wale
Bange wale hano.
Wale onya manga. Wale onya bodaboda. Ahora todo eso.
Bodaboda bana kijiji.
Natapenda kia mbele.
Sho.
Muombe Mungu huruma aweze kutusamehe na tupe amani kwenye ibada hii ya ndugu yetu. Namngamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, ya kama nimefanya dhambi tele kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kuacha mapasho yangu, kweli nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Mtakatifu, Bikira siku zote, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombee kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atuondolee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Sisi ndo tuna msafara na picha ya jamaa hii hapa, sisi ndo tunabeba msafara na mimi ndo kapteni mwenyewe naongoza msafara. Okay.
Baja mimi tubebe.
Jirani wewe, jirani.
Kidogo tu.
Umeonekana, umeonekana.
Twende tu. Twende, anashuti.
Umeonekana sana. Umeonekana. Washuka. Shuti huku wewe. Washuti wale.
Kaka, umeonekana kaka.
Tuwamone Andrew.
Oh, ndare.
Bye bye.
Sale. Sale wapi?